Majina naitwa Ono. Gari yangu sio mpya hivo, but yeah, it look nice, but iko more than 10K. Siri ya mafanikio, hakuna siri ya mafanikio as long as you got money, that's it. And ni nini kenye unataka? Yeah. For me, just normal work, nilitumika tu kawaida, that's it, na nikanunua gari. So hakuna mtu alinichangishia, hakuna mtu alinipatia deal fulani, no, it's just my work yenye inatumika and then yeah, nikanunua gari. Of course nilikuwa na akiba, some of the akibas, and then unajua unaweza tumika kazi but kwa mfano una plan ya kununua gari and then uko na akiba fulani yenye uko nayo but unaona huwezi tumia pesa yote, so you have to kufanya kazi, kufanya tena kazi juu ueneze ile pesa yenye unataka kununua gari. By the way, gari is not about ama niseme pesa is not about gari. So pesa yako ndio itakwambia wewe ununue gari gani. Unaona? Yeah. It depend when you go to ukienda kwa hawa mechanics, kuna mechanics wenye wanauzaga gari hapo, so yeah, you can go there and tell them lakini kwa 3K bana unaweza kapata. Kwa maana nikasema pesa yako ndio itaongea, kwa sababu wewe huwezi sema nataka gari fulani na una pesa. So pesa yako ndio itakupatia kibali ya wewe kununua gari yenye wewe unataka. Kwa mfano kwa akili yako unasemaga, ah, mimi napendaga gari ya color red ama blue ama yellow. Basi sasa pesa yako ndio itakuambia wewe ununue gari gani.
Habari za jioni ndugu mpendwa mtazamaji, mara nyingine ndani ya Victoria Media na Regina hapa, and hapa niko na dada yangu, so nataka kumuuliza tu baadhi ya maswali. Karibu ungana nami ili tuweze kufahamu zaidi. Nyuma ya kamera ni Emmanuel, karibu. Habari za jioni dada.
Salama.
Oh, so dada, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ono.
Oh no, just hivyo tu, yaani ndo jina ambao watu wanakujua nayo ama kuna jina lingine?
Yeah. Ono tu.
Oh no.
Mm.
Okay, so dadangu no, kwanza kiukweli yani umependeza, za uko zako simple, yeah, nimependa jinsi ambavyo ulivyo. And then kuna swali nataka nikuulize, are you ready?
Yeah, go on.
Okay, so da no, I think kama mwezi miezi mbili imepita hapo, ulisema kuwa like gari yako uliuza, ukasema hutaki kusumbuka na mambo ya gari, lakini sasa nimekuona umenunua gari mpya. So nilikuwa nataka kujua gari yako imespend, yani imespend ngapi hadi kupata hiyo gari yenye uko nayo, maana gari inaonekana ni kali sana.
Gari yangu sio mpya hivo, but yeah, it look nice, but iko more than 10K.
Ah, congratulations dadangu jamani, basi tuambie siri ya mafanikio anyway, na si labda tunaweza kununua.
Siri ya mafanikio, hakuna siri ya mafanikio as long as you got money, that's it. And ni nini kenye unataka? Yeah.
So unatuambia like kupata tu pesa. Unajua hata katika kupata pesa kuna njia tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza kutumia njia halali, kuna mtu anaweza kutumia njia haramu. So yani tungependa utuambie tufanye vipi ili tuweze kwenda kupata pesa na kufanya vile vitu ambavyo tunavihitaji kwa njia ambayo ni sahihi.
For me, just normal work, nilitumika tu kawaida, that's it, na nikanunua gari. So hakuna mtu alinichangishia, hakuna mtu alinipatia deal fulani, no, it's just my work yenye inatumika and then yeah, nikanunua gari.
So just kazi yenye unafanya. So unasema tulifanya tu kazi na ukanunua gari. Yaani ulifanya kazi mara moja, let's say kupata mshahara mara moja na ukaenda kununua gari ama?
Of course nilikuwa na akiba, some of the akibas, and then unajua unaweza tumika kazi but kwa mfano una plan ya kununua gari and then uko na akiba fulani yenye uko nayo but unaona huwezi tumia pesa yote, so you have to kufanya kazi, kufanya tena kazi juu ueneze ile pesa yenye unataka kununua gari. By the way, gari is not about Ama niseme pesa is not about gari. So pesa yako ndio itakwambia wewe ununue gari gani. Unaona? Yeah.
Okay, ni vizuri umetuambia kuwa pesa yetu. Like let's say kama hivi mi hapa niko na maybe 3K, so 3000 kweli naweza kupata gari?
It depend when you go to, ukienda kwa hawa mechanics, kuna mechanics wenye wanauzaga gari hapo, so yeah, you can go there and tell them like niko na 3K, but unaweza kapata gari.
So kwa hiyo gari yenye unaenda kununua kwa mechanic na 3K ni gari itakuwa iko nzima ama ni gari imeshaundwa undwa, amechukua vitu vya huko ameviweka huko, Jeep sijui nani Toyota wamemix, ndo si ndo gari yenye utapata ama utapata tu model moja yenye kwa hapo?
Yeah, ndo maana nikasema pesa yako ndo itaongea, kwa sababu wewe huwezi sema nataka gari fulani na una pesa. So pesa yako ndo itakupatia kibali ya wewe kununua gari yenye wewe unataka. Kwa mfano kwa akili yako unasemaga, ah, mi napendaga gari ya color red ama blue ama yellow. Basi sasa pesa yako ndo itakuambia wewe ununue gari gani ya color gani.
Okay, so guys, yani vile umesikia hapa Sister Hono amesema kwamba kitu ambacho unakitaka lazima ufanye kazi na then utafanya kazi huku ukiwa unaweka pesa zako, kwa sababu unajua una malengo ya kitu fulani, unahitaji kumiliki kitu fulani. So dada yetu hapa ametuambia. So guys, jamani wasichana, anyway, we ndio let's say like msichana mwenye mi naona kiupande wangu mimi, mi sijui wasichana wengi hapa. I know you as my sister, ndo mtu ambaye naweza nikasema unamiliki gari ya bei kubwa sana and I'm so proud of you kwa kuwa umetuambia kuwa ni kukeep pesa. So unachukua pesa like umepata mshahara wako unautumia wote for fun. Shein, especially girls, mnapenda sana Shein. Ukishapata mshahara unaenda Shein tu, lazima mkeep hela ili muweze kufikia mafanikio yenu. And then another question down, no? So nimeona unafanya kazi ya ususi. Is that true?
Yeah, I do sometimes. Yeah.
Why sometimes like unafanya hivyo ama ni kitu iko real ama tu just unafanya sometimes yenye unakuwa uko na free time ama ni kitu iko special unafanya?
No, it's not a full time, sio full time job, but yeah, so when you get a customer, that's when you do the hair.
Yeah.
That's it.
So like mtu akikuja akibook uko tayari kumfanyia when you have a free time.
Kama niko na muda, of course, kama na siku yenye siendi kazi, yes, I can.
Yeah. So unafanya kazi full time?
Hapana, sio full.
So yani kazi unafanya part time pia ususi unafanya part time.
Of course. Why nijichoshe? Hey, I'm still at home.
Hutaki kujichosha?
Hapana.
No, sina bidi ufanye kazi, wanasema bado ni kijana, kijana ndo anafaa afanye kazi mingi, so eti kama anajichosha anatafuta hela.
No, but it depend na kazi cause kuna hizi makazi za company, hizi makazi za ma warehouse, a lot of them inakuwaga ukienda kule maybe in maybe 2 months, 3 months, 6 months unakuwa uko full time.
Yeah, yeah,
But ukikuja kwa hizi makazi zingine zetu za manani za ma support workers, disability, age care, some of them they have full time, but sure, it's not that kind of easy getting full time.
yeah.
Yeah, so ina depend with the company too. Yeah.
Okay, so guys, kama mlivyosikia hapa Down ametuelezea pia ina depend na kazi and then yeye hataki kujichosha jamani, yani nini aende kampani, mtoto mzuri kama au dadangu. Guys, mnamwona dada yangu vile ampendeza, yeye hataki kwenda kampani, akaamua zake kuchukua kazi yenye iko part time. Na anyway, kukua part time kazi hiyo kazi yenye unafanya kwa part time, alafu umeacha maybe ya warehouse yenye ilikuwa full time, yani salary zake zikoaje huku kwenye unafanya part time, haupati mshahara mdogo?
Ah, ina depend with the company. So unajua si kwamba sijawahi tumika warehouse. Nishaga tumika warehouse, but sipendelei kutumika ku warehouse kwa sababu gani?
Mm.
I hate when it's come ile kipindi ya winter, ni winter au kipindi ya baridi.
Yeah.
I don't like kutumika in company. Sipendi kwanza kusimama for 4 hours, you go break for 10 hours, you come back, you work 30 minutes, you go there. Aish. Hiyo ni kitu sipendagi, sipendagi kabisa. I don't like warehouse work. But kuhizi kazi zingine za support worker ina depend pia with the company, kwa sababu company zinapishana. Kuko disability companies zenye ziko na pesa mingi kushinda the other company.
Yeah.
And then ukiangalia the part time and the casual people, they get more money than full time people.
Yeah.
So ina depend with the company. Kuna company iko na pay 40, kuna company 35, kuna company maybe 45 hivyo.
Okay, so one question, kampani yako nalipa ngapi?
Eish, pesa nyingi tu.
Pesa nyingi like how much? Bas tuambie kama iko more than 30 or more than 40.
Okay, mingi inaanza kwa ngapi?
Mingi, of course hapa tunaweza tukasema more than 30.
Ah, mingi inaanza kwa mbili. Moja mbili ishakuwa mingi. Maanake iko zaidi ya mbili.
No, how about we speak about dollars? How we speak about dollars? So unaweza ukaenda kufanya kazi, unaweza enda kufanya kazi wenye wanakulipa let's say like $2.
$1, $2. Aba nimesema iko zaidi ya $2.
Okay, so guys, kama umesikia sister yangu hapa ameexplain vizuri na mmemwelewa. And then so you look so beautiful na nywele zako. Umependeza sana. And most of the time nikikuona dada yangu au, like hata kama ni kwa sherehe like haupendelei sana makeup. Why?
Ah, sijazoea makeup.
Why hujazoea makeup like na, makeup kuna cause kuna wale watu wenye hawezi kutoka bila makeup. Wewe unawaambia nini?
Yeah, but wao ni wao na mimi ni mimi. So we are different.
Oh, so you uko happy like to be in natural?
Eh, sura yangu yenyewe iko beautiful hata kama nachunusi, but sura yangu yenyewe iko beautiful. And then makeup si kwamba sipakagi makeup. I do kupaka makeup, but ukiniona niko mu makeup, which means it's a yani it's a formal event.
Yeah.
Yani ni party yenye iko na maana, unaona, sio just like that.
Okay. So what about for those people wenye yani wakiamka tu ni makeup? Unawaambia nini?
Ah, si ndo wamependa kukaa hivyo. Sasa mi niseme nini? Siwezi waambia wafanye kitu, endeleeni tu, ndo shughuli yenu. That's how you like. Siwezi kukataza usifanye usipake makeup, no. Kama unaona uko good with the makeup and you feel like me without makeup I can't do anything ama nini, so it's you, it's not me.
Yeah. Okay, so yeah, napenda cause wewe unajiamini like uko happy ku look in nature. Tofauti na wale watu wengine like without makeup hawezi kutoka nje. And then nani amekusuka?
Yeah, kitu ingine nakumbuka first time yenye nimeweka full makeup and then tulikuwa kwa party, then nikapakwa hii full makeup and then nilikuwa niko karibu na watu but people walikuwa wanijui kama ni mimi. So my face ili change, kila mtu ananipita pita, so and I was like, okay, na
So which means like mtu akiwa kwenye makeup alafu akiwa na makeup ni two things different.
yeah, kuna vile makeup inakuchange kiasi, so unaona kama sisi tuna pua zenye hazinyooki, so ukipakwa makeup huwa inanyooka, kitu kama hiyo, so yeah.
Pua inanyoka na kwa saa ya watusi.
Yeah. So yeah.
Yeah, okay, nani amekusuka?
Ah, mwenye amenisuka anaitwa Regina. She lives in Melton, just near me, maybe 6 to 7 minutes. Yeah.
Okay, so another question pia yo, so you live in Melton too?
Yeah, naishi Melton.
Okay, and like we ni Mkristo ama Muislamu?
I'm a Christian, of course.
Yeah, Christian. So kanisa gani unashiriki?
Ah, naingia ku kanisa ya Wesley Methodist Church, iko in Harper Crossing.
Bas just invite some people.
Yeah, nawakaribisha nyote every Sunday. We have service every Sundays and we have.